Mrembo Fahyma bado anazidi kuchanganya vichwa vya watu jamani, na moja ya vichwa ambavyo vimechanganyikiwa vikachanganyika basi ni pamoja na changu, kutokana na kwamba mpaka dakika hii kuna watu ambao hawaelewelewi kama Fahyma yuko kwenye mahusiano na nani, ni Rayvanny ama ni nani. Kuna watu walikataa kabisa, kuna kipindi hapo kati walisema huyu anajishaua tu, ila kwamba yuko na Rayvanny hapana, Rayvanny hawezi akarudi kule alipotoka. Rayvanny huwa ana kajeuri fulani hivi, ni mtu ambaye akitoka ametoka. Sasa lakini pia kwenye upande wa Instagram bio yake pale Fahyma kuna kitu ambacho alikuwa amekiweka, aliweka emoji fulani vya pete, aliweka alama ya pete na akaandika taken, kwa maana kwamba jimbo haliko wazi, yani kwa maana kwamba tayari ameshachukuliwa, majimbo limeshawaiwa. Na nikakusogezea ile story hapa tukajadili kuona kwamba je, ni nani ambaye amemiliki Fahyma kwa sasa? Ni Rayvanny, kwa sababu kile kitu kilibadilishwa ama kilikuwepo pale kipindi kile, story za kuhusiana na Paula na Rayvanny kuachana, naye ndo akaweka pale taken, kwa maana kwamba Rayvanny alirudi kwake ama ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini kwa sasa hivi ile taken pale haipo, wala ile emoji ya pete haipo. Na huku kwa upande mwingine tunaambiwa kwamba Paula amerudiana na Rayvanny, na kitu ambacho amekuja kukifanya Fahyma sasa kutokana na haya yote yanayoendelea ndio kitu ambacho kinazidi kuchanganya watu zaidi na kujiuliza sasa huyu ana mume na mume wake ni nani? Na vitu swali alilojibiwa hapo na kitu ambacho amekijibu, unaona dhahiri kabisa mtu anayemzungumzia hapo ni Rayvanny. Sasa Rayvanny yuko kwa nani? Yuko kwa Fahyma ama ni kweli amerudiana na Paula? Hiko ndo kitu ambacho kinachanganya watu na hatuelewi sasa. Na kama Fahyma hayupo kwa Rayvanny, je, Fahyma yupo kwa nani? Na ni kwa nini pale amefuta kwenye bio yake ile emoji ya pete kwamba kwa sasa hivi ina maana jimbo liko wazi ama ni nini? Kuna hii posti ambayo alishare siku chache zilizopita akiwa amevaa mavazi ya blue, lakini alikuwa amevaa cheni fulani hivi ambazo hizo cheni kwa mujibu wa mashabiki ni cheni ambazo anazipenda sana Fahyma, na mara nyingi sana kwenye picha zake ambazo anakuwa anaziposti anakuwa amevaa hizo cheni na zile bracelet zile za kwenye mikono huko, na ni cheni ukiziangalia hivyo unaona kabisa kwamba hii ni miondoko ya mtu fulani. Unajua kuna vitu ukiviangalia unaona kabisa huyu mtu fulani ndo anapendelea kuvaa hivi, mtu fulani ndo anapenda vitu hivi, na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo ukija kuona mtu mwingine amevaa hivyo jua kwamba hiki kitu mbona kaletewa na mtu huyu. Kama kuna kipindi zile story nyingi sana zilivyokuwa zinavuma kati ya Aaliyah na Diamond Platnumz, kuna kitu pale ambacho kilijulikana, yani kwamba Fahyma kuna siku Aaliyah kuna siku alivaa cheni fulani hivi kama za Diamond Platnumz. Watu wakasema ina maana huyu amevaa cheni ya Diamond ama amepewa zawadi na Diamond. Na moja kwa moja jibu likaja ni kwamba naye pia alipewa zawadi ya cheni na Diamond Platnumz. How comes? Ndo hapo watu wakajua kwamba hawa ni kweli wapo kwenye mahusiano, kwa sababu Diamond akikupenda katika safari zake zote, akienda akirudi, lazima akuletee zawadi. Na kama unafuatilia vizuri, fuatilia kwenye familia ya Diamond Platnumz. Diamond akisafiri akirudi, familia inaanza kuposti mazawadi, thank you Diamond, wa kusema thank you bosi. Zuchu naye anafaidi kweli kweli mazawadi. Lakini sio wanafamilia tu, bali hata wafanyakazi wake wa Wasafi Media huwa anawatunuku zawadi sometimes. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kimetokea pia kwa Fahyma mara tu baada ya kuonekana amevaa hizi cheni ambazo zinafanana na za Rayvanny, na unaona kabisa ni vitu vya WCB hivi ndo anapenda kuvivaa humo ndani. Sasa kwa vyovyote vile ukiona hiki unajua kabisa kwamba hiki kitu itakuwa amepewa na mtu fulani, na ndicho ambacho amekijibu. Kuna mtu mmoja aliuliza kwa upendo tu na alianza vizuri akasema kindly ask him. Yani kwa upole kabisa na kwa ukarimu na kuuliza haunaga cheni zingine za tofauti? Maana amemuona kwamba ni mtu anayependelea kuvaa hizo cheni mara kwa mara, ama katika ukimwona Fahyma amevaa cheni basi amevaa hizo. Kwa akamwambia Fahyma, kwani wewe hauna cheni nyingine zaidi ya hizo? Yani haunaga kabisa kabisa. Fahyma akamjibu akamwambia because I love silver, na ndo hizo, yani na hizo ndo cheni nipendazo, cause my hubby give it to me. Yani anakwambia kwa sababu anapenda silver, kwa sababu hizo cheni pia ni rangi ya silver. Lakini kwa upande mwingine anakwambia ndo cheni azipendazo, yani ndo cheni azipendazo kwa sababu mume wake, hubby tunaitafsiri kama mume jamani, ndiye amempatia, ndiye amemzawadia. Na kwa vyovyote vile kitu ambacho umepewa zawadi siku zote kinanogaga wewe, unatamani hata kukivaa, hasa zawadi iliyotoka kwa mpenzi, zawadi iliyotoka kwa mume, unatamani kila siku uitupie. Na ndio maana unaambiwa ukitaka mtu Kumbuke zaidi ama akupende, mpe zawadi ambayo haiharibiki, ama mpe kile kitu ambacho anakipenda. Kwa Fayma anakuambia silver anaipenda, na bebi wake alijua kabisa kwamba anapenda vitu vya silver silver, kwa ngoja nimletee. Lakini plus ukiachana kitu anachokipenda ni amepewa na mpenzi wake, kwa ni lazima akivae, na akivaa kile ana feel loved kabisa, bebi wangu jamani alinipa hii kitu. Unajua kuna kujimwamba fai fulani hivi ukitumia kitu ambacho ulipewa zawadi na bebe. Kwa ndo kitu alichokisema kwamba mume wake ndo kampa. Lakini ukiangalia hiyo cheni ni zile ambazo kina Rayvanny wanapenda sana kuzivaa. Ni vitu kama vya kina Diamond Platnumz hivi. Unajua kila msanii ana vitu vyake. Ukimwangalia Konde Boy, cheni anazozivaa sasa hivi ni tofauti kabisa na zile timu ya WCB. Ukiangalia kina Jux, sijui kina nani, wote ni watu wa tofauti tofauti na hao wengine. Kwa ukiviangalia tu hivi vitu unajua kabisa, na hivi vitu ni kipindi kile bila shaka Rayvanny ni kabla hajatoka WCB. Kwa alivyosema hapa mume wangu amenipa, bila shaka watu wakasema la, kumbe Rayvanny ndo unaisema kwamba ni mume wako ama ni nani? Sababu vitu ni vya Rayvanny, yani ni vitu ambavyo vinajulikana kabisa ni mkono wa Rayvanny ndo umehusika moja kwa moja, kwa sababu Rayvanny tunamjua, vitu ambavyo anapendelea kuvivaa tunavijua, na hawezi akaenda mbali ya hapo, kwa sababu anajua hata bibi mama yake pia ni vitu ambavyo anavipenda na kuvizimikia. Kwa hiyo tutafsiri vipi? Ndio maana nikaanza kusema kwamba huyo mtu anatuchanganya, hatuelewi kama yuko na Rayvanny ama hatuelewi kama yuko na nani. Lakini ukiviangalia hivi vitu kama ni mtunzaji, ni vitu vinadumu sana. Kwa hiyo pengine sio vitu ambavyo Fayma amepewa kipindi hiki, pengine ni kipindi kile ambacho alikuwa kwenye mahusiano na Rayvanny, ama ni kipindi ambacho hivyo, kwa sababu hawa watu ukiachana mahusiano ya kimapenzi bado wana mahusiano mazuri katika kulea mtoto. Rayvanny anamlea vizuri yule mtoto, ana play part yake. Kwa vyovyote vile vizawadi zawadi vikija kwa mtoto lazima na mama naye apewe. Kwa kuna mazingira fulani, kama tusema tujibu alio tujibu ni vile tu, yani ni kama la kutuumiza mashabiki tujue kwamba da, ina maana kweli Rayvanny alitoka kwa Paula amekuja kwa Fayma kweli. Kitu gani amefanya kama cha hasira fulani, lakini moja kwa moja tunajua kwamba yeye ni hii zawadi amepewa na huyu Rayvanny, ndio kitu ambacho amekipewa hiki, hizi cheni, kwa sababu kwa msisitizo kabisa anasema kwamba naipenda kwa sababu ni silver, lakini pia nimepewa na mume wangu. Yeye anamuita mume. Kwa hiyo Rayvanny kwa Fayma ni kama mume. Hatujui kampa kipindi hiki ama kipindi kile ambacho alikuwa kwenye mahusiano, mimi na wewe hatujui, ila kinachofahamika hapo na kilichoandikwa ndo iko. Je, wewe mtazamo wako ni upi jamani? Fayma ana majibu konki kweli kweli, huku watu wengine wakisema hivi hamkomi tu, maana Fayma amekuwa akiwajibu mule mule. Yaani unajua majibu ya haters, yani unawapiga mule mule ili wazidi kuumia, lakini ndio hivyo, wamekuwa bado wanaendelea kumdisi, wanazidi kumfuatilia. Lakini ni katika hali tu ya kuuliza kwamba mbona kila siku unavaa kitu kiko ni kama tumekichoka, lakini naye amemjibu tu vizuri, yani ni direct direct ya kuvunga wala nini, kwamba anapenda kwa sababu ndo rangi naipenda, silver napenda sana, lakini zaidi nimepewa na mume. Kwa ni kitu ambacho nakipenda zaidi kwa sababu nimepewa na mume wangu. Hakuna kitu kizuri kama kupewa na boyfriend. Hebu achilia comment yako hapo juu ya hilo. Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikuta.